Ni takriban kipindi cha miezi miwili na nusu sasa tangu kuwekwa zuio ama katazo la matumizi ya zao lolote la mnyama aina ya nguruwe katika halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Hatimaye leo hii mnyama huyu ameweza kuachiwa huru ama amepunguziwa masharti ya matumizi ya zao lake. Katazo hilo lilitokana na uwepo wa homa ya nguruwe ambayo inasemekana zaidi ya nguruwe 417 wameweza kufariki kwa ugonjwa huo katika halmashauri hii ya wilaya ya Ludewa. Daktari wa mifugo wa halmashauri hii ya wilaya Ludewa ameweza kuwasilisha ombi maalum kwa taasisi za kiserikali ambazo zinahusika na masuala ya mifugo katika kuhakikisha kuzuia ama kutafuta chanjo ya ugonjwa huu wa homa ya nguruwe, huku tahadhari ikitakiwa kuendelea kuwepo kwa wakazi wa wilaya Ludewa. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kaogo, lakini nyuma ya kamera tunaye Damian Kunambi.
Leo tumeamua kulegeza masharti yetu, itakuwa kama ifuatavyo. Shughuli zote zinazohusu mazao ya nguruwe kwa maana ya uchinjaji na matumizi yake zifanyike ndani ya kijiji, pasiwepo na mtu anayesafirisha au kutoa aidha nguruwe au nyama yenyewe nje ya kijiji. Kuanzia leo watafanya ukaguzi wa awali, maana yake kuanzia kesho wataanza kuchinja. Ukaguzi wa awali unafanyika masaa 24 kabla ya kuchinja. Na vile vile tunaomba kuendelea kuwasisitiza wananchi kwamba ugonjwa huu kwa sasa hivi hatuna nguruwe wanaoumwa, lakini tuendelee kuchukua tahadhari kwa sababu tahadhari ya kwa maana ya kwamba kufuata masharti yote ambayo nimeyasema hapo nyuma, ili usitokee tena mlipuko ambao umetokea kama round iliyopita. Na kimsingi huu ugonjwa toka umeanza mpaka sasa hivi umeshaua nguruwe 417. Hao ni nguruwe waliokufa kwa huu ugonjwa wa homa ya nguruwe katika wilaya yetu ya Ludewa. Tumekuwa na mafanikio kwenye kudhibiti huu ugonjwa. Kitu cha kwanza ambacho tumefanikiwa ni kwamba tumeokoa nguruwe wengi zaidi, kwa sababu vijiji 7 na kata zipo 4 ndizo zilizoathirika. Kimsingi tumefanya kazi kubwa hasa kwa maana ya kudhibiti huo ugonjwa, na tumetoa elimu ya ugonjwa wa homa ya nguruwe. Kwa hiyo baada ya kuweka karantini, tulikuwa tunapita maeneo yaliyoathirika na kuhakikisha kwamba tunawapa elimu kwa maana ya kwamba nini maana ya ugonjwa wa homa ya nguruwe, unasambaeje na jinsi ya kuzuia. Na changamoto zilizotukuta kwenye huu ugonjwa wa homa ya nguruwe, kwa wilaya ya Ludewa, nyama ya nguruwe ni nyama pendwa. Angalau kila kaya unakuta wanatumia hii nyama ya nguruwe. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kwa wananchi kuikubali hii hali kwamba wasitumie nyama ya nguruwe. Kwa hiyo walikuwa wanahakikisha wengine wasiokuwa waaminifu wanatumia kisirisiri. Walianza kusema kutumia maneno mengine kama mbolea ya ruzuku, wakawa wanasema mchicha na maneno mengine yametumika katika kuhakikisha kwamba wanafanikisha lengo la kupata hiyo nyama ya nguruwe, kwa sababu walikuwa wanachinja kisiri. Na ninaomba wenzangu kwa maana ya hawa maafisa ugani na viongozi wa kwa maana ya viongozi wa vijiji na viongozi wa kata, tuendelee kushirikiana tunapoona kuna changamoto yoyote inayojitokeza kwenye ugonjwa kwenye nguruwe, tuwe tunaarifiana ili tusije tukawapoteza nguruwe wengi punde unapotokea huu ugonjwa wa homa ya nguruwe. Lakini vile vile naomba kwa maana ya serikali kuu tuendelee kushirikiana, sio Ludewa tu, ugonjwa huu kwa nyanda za juu kusini umeshateketeza nguruwe wengi sana. Kimsingi karibia halmashauri zote za mikoa ya Njombe, Iringa, Mbeya na Ruvuma ugonjwa huu umeshafika. Sasa tunaomba kwa maana ya serikali kuu, sisi huku ni halmashauri tunafanya kazi ya karantini na kuhakikisha kwamba ugonjwa hauendelei.
Lakini wenzetu serikali kuu watusaidie kama wanaweza kutafuta chanjo, kwa maana ya hizi taasisi za utafiti TALIRI, SUA na taasisi zingine, wanaweza wakafika sehemu wakatafuta chanjo ambayo itasaidia kwenye kutokomeza huu ugonjwa. Tukarudi kama ilivyo kideri cha kuku ambacho nacho kina chanjo sasa hivi hakiathiri sana. Na hii itatusaidia sana kwa nyanda za juu kusini ili tuweze kuimarika kiuchumi na kiafya, kwa sababu ni wanyama ambao tunafuga kwa wingi sana. Asante sana.